Na miaka 16, nasoma kidato cha 4, shule ya sekondari. Nimelawitiwa na daktari wa mifugo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa mara ya kwanza. Mpaka sasa amenilawiti mara 4. Umri wangu ni wa miaka 16. Ilikuwepo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Nilipoenda kwa fundi kwenda kuchukua viatu, sikumkuta fundi. Nikakuwa namsubiria fundi, huyu Steven akashuka na bodaboda, akanikuta hapa, akaniambia unamsubiria nani? Nikamwambia namsubiria fundi. Akanambia njoo hapa nyumbani nikupe simu uje uandike namba zake hapo. Hapo hapo nyumbani kwa fundi palikuwa pana hizo namba za fundi. Nikaenda kwa miguu, nikafika hapo nyumbani kwa huyo baba, nikachukua hiyo simu. Nikaenda kuandika hizo namba za huyo fundi, nikampigia fundi. Fundi akaniambia kuwa yuko sokoni ananunua soli za viatu. Niliporudi namrudishia simu huyo Steven. Nilipofika hapo nyumbani kwake nikaingia ndani. Sasa hiyo nampa simu, nikakuwa akaniambia ingia ndani, nikaingia sebuleni, nikampa, akaniambia usinipe kwanza, twende huku chumbani. Nikamwambia kwenda kutoa nini? Akaniambia kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia fundi amesema anakuja sasa hivi. Akanambia hapana, hawezi kuja sasa hivi, amekwambia yuko sokoni. Ndipo alivyonichukua akaniingiza ndani, akanambia ingia ndani, nikaingia ndani vizuri chumbani. Akalock mlango, akamwambia acha ongea basi, mimi naondoka, hata fundi asipokuja sasa hivi naweza nikaenda nyumbani. Aya, akaanza kuniambia, akachukua simu akaweka mezani, akaanza kuniambia kuwa ananipenda. Alipokuwa anaanza kuniambia ananipenda, akaanza kunishika kwenye mapaja. Ndipo nikaanza kupiga kelele, akaniziba mdomo, akanivua nguo, akaanza kunifanyia. Alipokuwa anaanza kunifanyia, alivyomaliza akaniambia nyamaza, usiseme, nakupa hii simu hapa, na ukiwa na shida uje kuniambia. Ukisema hiyo shida, ukiniambia hizo shida nitakuwa nazikusaidia, nakupa hela, au kama unataka nikupe vitu nikupe. Nikamwambia sawa. Akaniambia tena, ukisema hiki kitu utafungwa, si vizuri ukisema, ukikisema na mimi nitafukuzwa kazi yangu na wewe utaacha shule. Akanambia kuwa nikimaliza form 4 ataenjoy. Akanambia na yeye ni mchawi wa hayo mambo. Ni dokta mifugo. Nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa napata maumivu. Alinipa simu, akanambia niingie chooni kujisafisha tu kawaida kama umetoka kwenda kujisaidia, na hautakuwa na harufu yoyote wala hutaumwa. Ndio nikachukua hatua kwenda toilet nikachukua maji kujitawaza. Akanambia nilikuwa na shida nimuone. Nikakuwa naenda ananipa hela, akanipa mafuta ya skala, perfume na poda. Kuna alinifanyia mara 4. Alikuwa ananipigia simu ananiambia uje, naenda, anaenda kunipa, ananipa hizo hela na ananidanganya tena.
Akikudanganya.
Akishamaliza ananipa hela au ananipa hela. Ananipa 4,000, 2,000, 3,000. Nilikuwa tu hali ya kawaida. Nilienda mara ya kwanza sikusema, mara ya pili sikusema, ila mara ile ya nne nikaanza kutoa ripoti kwa mzazi. Kwa maana hayo maneno aliyosema nikimaliza form 4 ataenjoy na yeye ni mchawi hayo mambo. Nikachukua hatua kumwambia mlezi. Mlezi ndipo akaanza kufuatilia, akajua ni ukweli, ndipo akaanza kuchukua hatua za kumfunga huyu baba. Baba alichukua namba zake akampigia, akamwambia umefanyaje mtoto wangu? Akamwambia mtoto gani? Akamwambia mtoto wangu ulimlawiti. Akamwambia mpe simu niongee naye. Nilivyoongea naye kwenye simu akasema ni wapi nimekufanyia na ni sehemu gani? Nikamwambia nyumbani kwako, Chumbani kwako. Ndo baba akamwambia nitakufunga. Ndo alipofika walienda Marangu Mtoni, walipofika Marangu Mtoni wakata rabia kumdaka, wakamkosa. Wakaambiwa kuwa hapa hatuwezi kukata hiyo rabii na mnatakiwa muende Himo. Tulivyoenda Himo wakaanza kusema kwa nini msingekata Marangu Mtoni pale. Akaongea na yule askari wa Marangu Mtoni, akamwambia mimi nimwambia nimje huko kwa maana ataongea na yule Mariamu. Sasa yule afande akamwambia huyu anaweza kujieleza mwenyewe. Sasa tulivyopewa PF3 ya hospitali tukakuwa tunaenda kwenda kupigiwa muhuri kule upande wa madawati Himo pale kituoni. Ndo nikamkuta yule baba amekaa pale kwenye kiti kwa upande wa madawati. Sasa nikamwambia yule afande, huyu hapa ndo anayenilawiti. Ndipo akachukuliwa na kwenda kufungwa. Kabla ya hapo alisikia maneno kutoka nyumbani. Alisikia maneno mitaani. Akaja kule mahali nilikuwa napokaa, akaanza kusema. Anakuja na baba, akaja na baba moja, akaanza kumwambia hivi, naomba unisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Akaniambia nimesikia maneno huko mtaani. Nikamwambia mama hayupo, mama akija ndo tutaongea. Sasa akaanza kuniuliza nikushakupaga simu? Hiyo baba aliniuliza, nikamwambia ndio. Ilikuwa na line? Nikamwambia hapana. Line umepata wapi? Nikamwambia kwa hizo hela kwa unazonipa, uliniambia tena nikachukue line. Ndo nikaenda kununua line na wewe ukakuwa unanipa vocha ya kunani kujiunga. Ndio nikaongea na wewe.
Shangazi ndo alinipigia simu akaniambia, mtoto naomba utafute siku uje. Nikamwambia kwani kuna nini shangazi? Akaniambia mtoto wako ana mtu anayemiliki. Nikamwambia anamilikije? Akaniambia wewe njoo, mtoto wako ndo ataongea. Nikamwambia shangazi, subiri nikipata nauli nitakuja. Hiyo tarehe 5 shangazi akamleta mtoto hapa. Akaniambia nimeona nikimpa nauli hatafika nyumbani, nikaona nimlete mpaka hapa kwako. Ndo akaja babake akamhoji maswali, akakubali, akasema ni kweli, ni kweli alilawitiwa.
Na nani aliwaambia?
Alisema anaitwa Steven.
Ambaye cheo chake ni nani au anajishughulisha na nini?
Ana nani, dokta wa mfugo. Baada ya kumhoji babake ndo akampa adhabu. Ndo hapo tukachukua sheria kwenda kumtafuta huyo kijana. Tukaenda mpaka Marangu Mtoni, tukaambiwa tuende Himo. Kufika Himo tukapewa nani, karatasi ya kwenda hospitalini. Tunaenda kwenye ile dawati la hapo hapo Himo. Mtoto wangu akamwambia afande, huyu hapa ndo anayenilawiti. Ndo afande akamkamata akampeleka lockup. Sisi tukaenda zetu hospitalini, tulivyorudi mtoto akaja akatoa maelezo yake. Ndo tukaambiwa tuende nyumbani. Mimi nahisi kama 40 hivi. Tukaenda nyumbani. Jumatatu ndo tukaenda tena Himo. Huyu mtoto akaniambia huyu kaka anamdanganyaga na simu, mafuta ya losheni, poda na perfume. Akawa anamwambia ukiwa na shida uje nikupe hela, ukisema hicho kitu utauliwa na utaacha shule. Tukaenda pale polisi na vile na hiyo simu na hayo mafuta na perfume na poda nikaacha hapo. Wakaandika maelezo. Ndio tukarudi nyumbani. Hiyo Jumanne nikaambiwa niende Marangu nikachukue cheti ya shule, barua ya shule na karatasi lake la ubatizo. Nilivyorudi nikawapa, wakaniambia wanaenda Marangu. Walivyoenda Marangu wakaenda na huyu mtoto wangu na huyu mtuhumiwa. Bwanangu akasema anataka kuenda, akasema gari ni ndogo. Bwanangu akachukua gari akaenda mpaka Himo, Marangu Mtoni, akachukua hapo bodaboda akafika mpaka Marangu, akakuta bado hajafika. Sema walivyofika wakaingia na mtoto. Walivyomaliza wakasema hatuendi Himo, tunaenda Mwika. Kwa hiyo baba akabaki na mtoto, wakarudi nyumbani na mtoto. Tukakaa hapa tujapata taarifa yoyote. Ikafika ile Jumatano, nikampigia huyu mwenye kesi yetu, huyu daktari nani, Afande Mariam. Akatuambia huyu kaka anaweza akaruhusi kudhaminiwa kwa kiwakilishi ya kiserikali.
Sikuenda hiyo Jumatano, kumbe ndo siku hiyo huyo anaikuwa mzamana. Tukaenda ile Alhamisi. Nikampigia simu kwa pale nje, nikamwambia naruhusiwa kuingia afande, akaniambia kaa hapo nje nitakuita. Nikakaa kidogo akaniita. Akaniambia mnasemaje? Tukamwambia tumekuja kuripoti. Tunaomba ile nani ya hospitalini, ile cheti ya hospitali. Akasema hapana, hiyo cheti ya hospitali haitokagi, inatakiwa ikae kwenye galada ili iende kule mkoani. Tukamwambia akawa anakataa, tukampigia baba mkwe wetu anayekaa Dar, akaongea naye. Akamwambia naomba ukatoe photocopy wapi? Ndio akaamka akaenda kutoa photocopy akatupa ile karatasi la hospitalini. Pale nikamuuliza nikamwambia naweza nikamuona mtuhumiwa, akaniambia huwezi kumuona. Akanikoromea kwa ukali. Nikamwambia haya, tukaondoka zetu tukaenda zetu KCMC kumfanyia mtoto matibabu. Ili nirizike nijue kuwa yuko au ameshaachiliwa, kwa sababu alikuwa haonyeshi ushirikiano kuwa mtuhumiwa yupo au yupo. Mtoto akaenda kufanyia uchunguzi. Wakatueleza, wakatuambia mtoto ile nani yake ya nyuma imelegea kidogo, itarudi vizuri. Tukaambiwa turudi Jumanne. Ile Jumanne tulivyorudi ndo akapimwa. Tukaambiwa tukae baada ya wiki 2 turudi. Juzi Jumanne alivyopimwa,
Mm.
alipimwa pressure, tukaambiwa mtoto ana usongo wa mawazo. Kuna dawa fulani hivi alipewa atameza. Tukamwambia atameza hiyo hali itakaa vizuri, ndo akatuambia tukae baada ya wiki 2 ndo turudi KCMC. Alikuwa hajasema, ndo siku hiyo sasa ndo akaambiwa, wewe Levin umetoa wapi hivyo vitu? Ndo akamwambia yeye kuna kijana amenilawiti, akaniambia nikiwa na shida yoyote nimfuate. Ndo amenipa hii simu na mafuta amenipa na perfume. Kwa hiyo mtoto wangu anakuwa anaenda anaamka saa 11 anaenda kanisani. Kutoka kanisani anaenda shule. Wenzake wanashuka wote, yeye anapita kwa yule kaka kwanza. Akishapita kwa huyo kaka ndo anatoka huko anaenda kanisani, nakuta misa iko katikati, ndo anatoka anaenda shule. Sasa shangazi wangu anamwambia mbona wenzako wanaenda shule, wanaenda kanisani na wewe unashuka njia nyingine, unaendaga wapi? Ndo anamwambia huyo kaka alinilawitiga akaniambia nikiwa na shida niwe nikienda kuchukua hela ili nisije nikamsemea. Cha kushangaza leo nimepigiwa simu, naambiwa mtuhumiwa amepelekwa mahakamani, na simu hii nimeipokea saa 5. Hali ya kuwa hapo nyuma sijawahi kupewa taarifa yoyote. Naiomba serikali kupitia waziri wa Gwajima wanisaidie mimi na mtoto wangu ili aweze kupata shule, aweze kuendelea na masomo yake.